Mtu mwenye mwili wangu, jitu la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia tena leo hapa kukutana na nyinyi. Sasa leo kwenye chumba cha mwari, mi bado niko na wanawake, na kubwa hasa ambalo nazungumza na wanawake, jamani, jikoni.
Hmm?
Wanawake wamepasahau jikoni, wanawake jikoni mmepasahau, sio wote, ila baadhi.
Mambo ya mathontojo,
Wapo baadhi ya wanawake mashallah, wakiingia jikoni kwanza mume hatamani kula sehemu yoyote tofauti na nyumbani kwake. Hiyo yote kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke amekaa jikoni pale, ametulia, amefanya vitu vyake vya uhakika, hajaleta mbambamba, hajaleta ubabaifu.
kuna kinara pale.
Sio wewe unapika mwenzangu huku unakaa huku unakaanga vitunguu. Mama yangu
Kaposti nini uchi wangu?
Basi jamani, naombeni hivi hapo na rekodi voice note hapo, huku anapika yuko jikoni.
Eh. Ndio.
Kwa nini mwanaume asikutane na mende kwenye mchuzi?
Anakufuatilia somo kichambo cha juzi.
Kwa nini mwanaume asikutane na mende kwenye mchuzi? Somo, tenga muda, maliza shughuli zako, kaa kwa kutulia, kwa sababu hata lile somo ambalo mimi ninakupa, endapo una shughuli nyingine ulisikilizi kwa utulivu, lazima uwezi kuelewa kitu chochote. Sasa jamani, baadhi ya wanawake, tunaposema mwanamke mambo hayo, mambo pia napo jikoni yawepo.
Ndio.
Mwanamke unapokaa jikoni, kaa kwa utuo, kaa kwa utu na utulivu, kaa kistaarabu, kaa kwa hatua, jiweke tayari kwamba ninakwenda kuandaa chakula cha mume wangu, nakwenda kuandaa chakula cha watoto wangu, na sio unapika vyakula ambavyo havirutubishi mwili.
Mm. Nyie.
Shida nyingine inayokuja, wanawake wanapika vyakula tu ili mradi watu wakajaze matumbo na si kwenda kuujenga mwili.
Ndio tunakosa ubunifu kila siku, ugali wali, ugali wali.
Una kabisa.
Ai.
Matokeo yake unakutana na watu wanaviriba tumbo.
Hmm.
Mtoto nywele zimempunyuka, ukimwangalia mama nywele zimejaa kichwani, baba nywele zimejaa kichwani, lakini mtoto mama nywele zimekaa, yani tunasema metallic hair. Sasa mtoto anakuwa na metallic hair hiyo vipi?
Mm. Hmm. Nyie.
Mtoto naye kama nywele zenu kipilipili, tunataka tuone kipilipili ambacho kinang'aa kwa mtoto. Kama ni singa, tulione singa lenye afya yake kwa mtoto. Lakini watu jikoni wanafanya twist zai.
Ah, ah.
Hivyo vyakula mama, mafuta yamejaa, futa limejaa mtu mpaka linatiririka huku mkononi, anaweza akajipaka usoni. Wale wasiokuwa na miiko kupaka mafuta ya kupikia. Mwingine anaona kwamba mapishi kujaza mifuta. Yaani mtu badala ya kuchota mchuzi mama anakombotoa mafuta juu.
Nyie.
Unamuua mumeo, unaua watoto wako. Matokeo yake mtu mafuta anakwenda kujaa mwilini, kisukari hajakipata, hajapata saratani. Kwa hiyo unapopika jamani, pika kwa kutulia, fanya vitu vyako kwa utulivu.
Ndio.
Sema hiki chakula napika ili mume wangu akawe na afya, watoto wangu wakawe na afya, na mimi mwenyewe nikawe na afya. Kwa sababu kile unachokipika usizani kwamba atakula mume peke yake.
Wakumbushe, wakumbushe, wakumbushe.
Mume akiwa dhoofu, wewe ukiwa dhoofu, watoto akiwa dhoofu, tunategemea hiyo familia kutokuwa na maendeleo. Kwa sababu maradhi yataiambata hiyo familia.
Mm.
Hakuna atakayekuwa mzima, na maradhi yakisha wanyemelea katika familia yenu, ina maana mtaitumia pesa kwenda kujitibia ili tu msifanye nini? Ili tu maradhi yale yasiendelee kuwashambulia. Unajua unaweza ukatumia nazi.
Kwa hiyo wapike kama anapika dawa, chakula dawa. Mm.
Sasa mwingine unakuta atia mafuta ya kupikia, mama atia na nazi. Hiyo yote tu kwa sababu labda hajui kazi ya nazi. Jamani, nazi ile yenyewe ni mafuta tosha. Kwa hiyo ukipika lile chuzi lako, sio lazima maana ukajaza mifuta ile ya kupikia mama ndio mifuta ya alizeti. Wengine labda wanatumia ile mifuta ya mahindi, mwingine labda atumia mafuta ya olive oil. Kama unapika na nazi, ile nazi peke yake inatosha. Hakikisha nazi yako inaiva vizuri, mchuzi wako mzuri, kama ni samaki pale unaweka mezani. Lakini shida yenu jiko siku hizi mmelikimbia, kutwa mwala vibandani. Mume amerudi tena kwenda kununua miji chipsi mama na miji shikaki wamtengea mezani. Haya, unategemea huyo mume nini?
Wengine wanamwagizia baby, sasa sijapika njoo na chips. Anamwagizia mumewe shogangu.
Shame on you.
Mm.
Hivi kweli mtu, hata we mwanamke kwenye shughuli zako zozote unazozifanya, kweli wala chipsi tu? Na chips, unajua chips kile kiazi, huko alikopika hujui kama kapikia mafuta ya juzi, kama kapikia mafuta ya jana, yeye mwenyewe ndo anaijua kwenye biashara ile. Maana yeye anafanya ili asipate hasara. Na ndio maana sasa hivi vipo vitambi vya aina mbalimbali. Zamani tulizoea miaka ya nyuma wenye vitambi peke yao wanaume, ila sasa hivi wanaoongoza kwa vitambi ni wanawake.
Ah.
Mama vitambi mbonyeo, vitambi mbinuko, vitambi mchongoko, vitambi hivyo vyote vinapatikana kwa wanawake mama.
Nyie.
Na hiyo yote kwa sababu gani?
Mwamka
Aina ya vyakula anavyokula.
tumbo kama limevimba huku na huku somo.
Sasa wewe asubuhi watoto wameamka, mama ugali wa jana. Mtoto huyu anaenda darasani, atamuelewaje mwalimu?
Kuleni wa ugali wenu mkatupe. Unapopika pia pika kwa kiasi, usifanye israfu.
Umenikumbusha kuna shoga yangu mmoja anapika chakula kingi anaweka kwenye friji.
Sasa unaona oh, shida nyingine hiyo.
Anafanya tu kupakua.
Unapopika chakula kwa mfano una house girl, so what?
Anakwambia sina house girl.
Mume huyo kaolewa na house girl, huyo mume kaoa house girl.
Kazi zinambana. Kazi zinambana shoga yangu.
Au watoto wamezaliwa na house girl. Hebu sikilizeni jamani. Tuacheni kujitia kwamba tuko busy sana. Na kama unajiona uko busy, dia mwanamke, kama unajiona uko busy, tafadhali embu tuacheni huku kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa lazima Mwenyezi Mungu mtajaliwa watoto. Sasa na ile ndoa ili mkapate mafanikio ya mke na mume, lazima muwe watu wenye afya iliyo njema. Sasa hebu assume wali umeupika jana jioni, shoga yangu, unavyokaa kwenye friji jamani, sasa huo wali tena utakuwa wali au waliwa?
Nyie. Tembele na nyie limepikwa usiku huo huo au kama ndo majani ya kunde.
Na huo wali anaula siku ngapi shoga yako?
Wiki nzima anapika pakua, anapenda kupasha kwenye microwave.
Wewe wali wiki nzima. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Husband akirudi anajua anapasha kwenye microwave.
Wampashia wali uliopika wiki nzima, eh?
Tena anajipashia mwenyewe, mimi sipo, nipo kazini shoga. Mume anajipashia mwenyewe anajua.
Hai. Na mwanaume naye aridhika tu, ankula tu, ankula tu, eh?
Sasa atafanyaje? Atafanyaje? Ndo kishaoa shoga.
Na ndio maana unaona watu sasa hivi akili zao ni nzito hata kufikiri. Unajua unachokila ndicho kinachofanya akili yako ikafanya kazi vizuri.
You are right.
Eh? Sasa wewe unakula mauzauza. What do you expect?
Nywele tu zinalika za wanaume, wanakuwa na vipara.
What do you expect? Unashangaa siku hizi watoto wadogo wanauwaraza. Eh? Unashangaa watoto wadogo wanauwaraza. Wanawake au mama wanapunyuka nywele, mtu hata wala abondi wigi, lakini mama kapunyuka nywele, nywele zimekwenda kuanzia kwenye utosi. Mwenyezi Mungu alivyokuumba akakujalia nywele, umezaliwa na wazazi wako una nywele kama zote, umeondoka kwa wazazi wako nywele zimejaa kichwa kizima. Lakini mwanaume baada ya kukuoa wewe tu, mtoto wako anapata uwalaza mama wa usogoni, wengine mama wanapata uwalaza kwenye pembe za vichwa, wengine wanapata uwalaza wa hapa mbele. Uwalaza tena, uwalaza bora unamelemeta.
Haki ya nani?
Uwalaza wa chakula ambacho sio bora mama, uwalaza unakuwa umepauka ule. Lakini uwalaza ambao kidogo mtu ana vitamini kidogo utauona nao pia una nuru. Lakini ule uwalaza ule mama ambao mtu anakula nuru, nani vyakula vya istizai kasheshe kasheshe tu malonya lonya, utaona uwalaza wenyewe nao umepauka, uwalaza ngozi ile nayo imekunjamana.
Jamani,
Kwa jamani, wanawake wenzangu niwaambie tu, mwanamke mambo. Na hayo mambo sio tu uko chumbani, mambo mpaka jikoni. Na uko jikoni sio tu ujue kuvipika vitamu, ujue kupika vitamu vyenye kujenga mwili na akili ya familia yako.
Ndio.
Usione kwamba Rita mchawi familia yake wanafanikiwa tu, sio uchawi.
Ndio.
Anapokaa jikoni anapika vyakula vyenye protini, anapika vyakula vyenye wanga, anapika vyakula vyenye vitamin, anapika vyakula vyenye madini chuma, anapika vyakula vyenye nyuzi nyuzi, anapika vyakula vyote yale tunasema makundi matano yale ya vyakula yote yanapatikana kwenye jiko lake.
Balanced diet.
Sasa tukikuuliza wewe, yamejaa mafuta tu na wanga. Haya, sijui leo utamwangia nani, na asubuhi kila mtu yuko macho. Uachi.